Sasa leo hii kila mwaka tunaambiwa idadi ya wanachama wanaongezeka. Wanatoka wapi shehe kama hawatudanganyi? Badala ya kupungua tunaambiwa kwamba wanaongezeka. Wanaongezeka wapi? Wakati usajili wa wanachama hakuna. Kwa hiyo hii katiba ya Simba inaenda kumpa nguvu mwekezaji. Inampa nguvu mwekezaji kuonekana kwamba yeye ndo kama ana asilimia 51 wakati yeye ana asilimia 49, wakati mtu ambaye alikuwa anatakiwa kuwa na nguvu ni Mangungu, lakini Mangungu maskini ya Mungu hana nguvu ndani ya Simba Sports Club. Yeye akiingia kwenye vikao vya bodi anakuwa kama mjumbe. Mjumbe sasa kama yeye tunamtuma atuwakilishie hilo swala la usajili la wanachama, akifika kule tayari anamkuta mwenyekiti ameshaandaa agenda yake ya kikao. Agenda ya kikao hiki tunataka Simba ifike nusu fainali, tunaijadili agenda hii. Wewe Mangungu unakuja na agenda yako ya kusema kwamba tunahitaji usajili, hawezi kupata kauli ya kuweza kupata nafasi ya kuweza kuwakilisha kile ambacho wanachama wamemtuma, si ndivyo? Hawezi kuwa. Ina maana utakaponyoosha kidole ukiambiwa kaa chini, ukiamka wewe, ina maana unaleta fujo ndani ya mwenyekiti wa bodi ambaye ndo ana final say, ambaye ni mwekezaji. Sasa watu wanachama wengi wa Simba hawajui kwamba siri kubwa ya kwa nini Mo anakuwa ana kauli kubwa, achana na pesa ambazo yeye anatoa. Kwanza katiba inambeba. Kuna baadhi ya walafi ambao wao walikuwa wameendekeza matumbo, wamempa nafasi kubwa Mo kwamba yeye sasa hivi ndo kama final say, ndo ameikamata Simba. Yani ameikamata Simba yote. Haina upande wa wanachama, haina upande wa wajumbe wa bodi ya ligi, ya bodi ya wakurugenzi. Yeye ndo anakuwa na sauti. Sasa kuna baadhi ya watu wanaweza kuwa wanamlaumu Mangungu, maskini ya Mungu, bila kujua nyuma ya pazia kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Ndiyo brother.
Kwa mtazamo wako na kumalizia, unaonaje kati ya katiba ya Simba namna ilivyo na Yanga namna wanavyoendesha timu yao, ipi ambayo ni bora inafaa kufuatwa kwa kweli?
Yaani unajua kuna hivi vilabu viwili, kuna wakati mwingine Yanga wanafanya vizuri inahitajika tuwaige, na Yanga pia wanahitajika wawaige Simba vitu ambavyo wanavifanya. Mfano mzuri naweza nikakwambia weakness ya Yanga na eneo zuri la Yanga na eneo baya la Simba na sehemu nzuri ambayo Simba wanafanya vizuri. Yaani kwa mtu yoyote ambaye kwa sasa hivi hata shabiki wa Yanga ukimuuliza hili swali kwamba Yanga kwenye swala la kuingiza mashabiki au mashabiki kwenda uwanjani hawana huo mwamko. Yaani hilo alihitaji akili nyingi. Hawana mwamko wa mashabiki wa Yanga au wanachama kwenda kuujaza uwanja kwa asilimia kubwa. Lazima itumike nguvu ya ziada.